Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Alhamdulillahi wahdahu wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ma'al asafi shadid, kidogo sauti yangu haiko sawa, lakini tutasukuma sukuma maneno hivyo hivyo insha Allah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama mlivyosikia na kama mlivyoona, Sheikh Uthman Maiko hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amlinde, kama alivyozungumza ni kweli kabisa, huyu ni mtu wetu. Mimi na Saimu Gwao mtu wetu sana huyu bwana. Tulikwenda hii sikufanya dawa kunaitwa Magwe Pande, karibu na Bagamoyo, Magwe Pande. Tulifanya dawa kule, mashaallah, Mwenyezi Mungu akamjalia na ikhlasu, Mwenyezi Mungu amzidishie. Na hiyo ni neema ambayo si mtu yoyote anapata, ikhlasu, yani kufanya kitu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, hiyo ni neema. Ukijaliwa hiyo, umshukuru sana Mwenyezi Mungu. Maana watu wengi hufanya vitu kwa ajili ya kutafuta vitu fulani vya dunia. Kwa hiyo wewe ukifanya kitu chochote cha Mungu kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, wewe mshukuru sana Mwenyezi Mungu juu ya hilo. Tunakwama sana hapo. Au Mzee Dimoso unasemaje?
Sasa
Tunakwama sana, lakini Mwenyezi Mungu atatusaidia.
naam.
Ndugu zangu, si jambo dogo ukaamua wewe kuwachukua maustadhi, walimu wadogo wadogo kama sisi, kuwapeleka vijijini kwenda kusema maneno ya Mungu. Si jambo dogo hilo ndugu zangu. Kuna watu wengapi wana fedha nyingi, matajiri kweli kweli, lakini haijawajia fikra kama hiyo. Ujue hii ni ihsani ya Mwenyezi Mungu. Mungu akikutunukia jambo, basi inafaa kumshukuru sana. Sheikh Uthman Maiko, unatakiwa umshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hiyo ni neema kubwa. Akatukumbuka kwamba tuko walimu wadogo wadogo, twende huko kijijini huko tukafikishe neno la Mungu. Si jambo dogo. Mwenyezi Mungu akuzidishie umri mrefu na akuzidishie riziki na akupe hamasa zaidi ya kuendeleza Uislamu, ili tupate kufufuka pamoja na Mtume Muhammad. Na huu ndo mwezi aliozaliwa, japokuwa wakhtulifa fi ami wiladatihi, wanawachuoni wamekhtalifiana katika kueleza kuhusu mwaka aliozaliwa Mtume. Wengine wamesema kazaliwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengine wamesema kazaliwa mfungo 6, wengine wakasema kazaliwa mfungo 3. Ikhtilafu ziko katika vitabu mbalimbali vya Kiislamu, lakini sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa pamoja na madhehebu mengi tu si tunakubali kwamba kazaliwa mfungo 6, na hii ndiyo kaulu rajih, ndo kauli iliyokuwa maarufu zaidi na ndo yenye nguvu zaidi. Warajihu annaha qubaila fajri yaumi al-ithnain thani ashara shahri Rabi'i al-awwal, kwamba alizaliwa mfungo 6 siku ya mwezi 12, yani Jumapili kuamkia Jumatatu, kabla ya alfajiri au karibu na alfajiri. Hii ndo kaulu rajih, ndo kauli yenye nguvu kwa wanawachuoni wengi wa madhehebu yetu na madhehebu mengine. Kwa hivyo mwezi kama huu si mwezi wa kupita tu hivi hivi, hujawaita watu hata wawili ukawahadithia habari za Mtume, au ukawaita watu waje kuhadithia habari za Mtume. Huyu ni kiongozi wa umma, huyu ni mtume wa sayansi na teknolojia.
Nitakupeni hadithi mbili za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtaona kwamba huyu ni kiongozi wa sayansi na teknolojia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi imeandikwa na Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, na vile vile imetoka kwa Abu Huraira, sahaba mkubwa kabisa. Anasema idha dakhala dhubabu fi sharabi ahadikum, anapoingia nzi katika kinywaji cha mmoja wenu, falyaghmisuhu, amzamishe, thumma yukhrijuhu wa yatrahuhu, amtoe amtupe, wa yashrab, aendelee kunywa. Na akaeleza tawili ya hadithi kwamba fa inna fi ahadi janahaihi da wa fi ukhra dawa, kwani katika mbawa zake mbili moja lina ugonjwa na bawa jingine lina dawa. Basi wazungu wakaipinga hii hadithi. Tena wengine wale jamaatul khairi, wale wengine wale wakasema hata huyu Abu Huraira ni muongo, haya sio maneno ya Mtume, na kama maneno ya Mtume basi Mtume pia muongo, alafu anafundisha watu wapate maradhi. Lakini tazama miujiza ya Mwenyezi Mungu, hao hao watu wa kufanya research, watu wa anatomy Amerika huko huko, watu wa uchunguzi wa madawa na utafiti wa maradhi na utafiti wa mwanadamu, wamefanya uchunguzi, wamekuja kugundua lile bawa lenye dawa la nzi linatibu mpaka magonjwa yaliyobakia katika mwili wa mtu, sio yale tu aliyoingiza yeye, mpaka magonjwa mengine yaliyobakia. Kwa hiyo wanasemaje? Wanasema kabla ya kumtupa kwanza umfyonze. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, Mtume kasema umzamishe tu, mtoe mtupe, nyie mnamfyonza nzi. Sasa mataira watu gani sasa? Nyie ndo mataira, tena ni wataalamu maspecialist katika mambo ya tiba na mambo ya uchunguzi, utafiti wa afya ya mwanadamu Marekani, Sheikh. Kwa hiyo Mtume akisema kitu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Ukiona kasema kitu, basi ujue ni ufunuo amefunuliwa kutoka mbinguni. Kwa hiyo Mtume akishasema kitu ni sahihi tu. Na hizi hadithi za Mtume tunaziita alwahyu thani, yani maana yake ufunuo wa pili. Ufunuo wa kwanza Alquranul Karim, Quran tukufu. Ufunuo wa pili ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaita wahyu thani, ufunuo wa pili. Kwa hivyo Mtume keshazungumza karne ya 7 kwamba akiingia nzi katika kinywaji cha mmoja wenu asimwage, amzamishe, amtoe, amtupe, aendelee kunywa, hakuna tatizo. Katika mbawa zake mbili, moja lina ugonjwa, moja lina dawa. Kwa hiyo lile lenye dawa linaweza kukutibu mpaka maradhi yako mengine ambayo hayahusiani na lile bawa la yule nzi. Huyo ndio Mtume Muhammad. Fa inna fi ahadi janahaihi da wa fi ukhra dawa. Leo watu wa sayansi na teknolojia wamegundua kwamba Mtume Muhammad akizungumza kitu ni sahihi mno. Hiyo ya kwanza. Ya pili akasema alhumma min faihi jahannam fatfiuha bilma, homa ile, homa hizi tunazoumwa hizi zinatokana na joto au mvuke wa moto wa jahannam. Fatfiuha bilma, basi ipozeni homa kwa maji, maji ya baridi yani. Yani wamekuja kugundua hivi juzi wataalamu kwamba usimtibu mtu akiwa na homa, yani temperature ikipanda, yani akiwa na joto kali, usimtibu mpaka kwanza umsponji kwa maji baridi, uipoze ile homa, alafu baadaye ndo umtibu. Ukimtibu haraka haraka unaweza kumuua, unaweza kumsababishia kifo. Kwa hiyo Mtume keshazungumza karne ya 7 kwamba alhumma min faihi jahannam, homa inatokana na mvuke wa moto wa jahannam. Fatfiuha bilma, ipozeni kwa maji.
Ndugu zangu, moto wa Jahannam uko chini ya ardhi, tena ardhi ya saba, kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moto wa Jahannam uko mbali sana, kutoka ardhi mpaka ardhi kuna mwendo wa mshale miaka 500 kutoka ardhi mpaka ardhi. Kwa hiyo ardhi ya saba, chini ya ardhi ya saba ndo kuna Jahannam, na juu ya mbingu ya saba ndo kuna pepo. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wa peponi inshallah. Kwa hiyo moto wa Jahannam uko mbali mno, lakini Mtume anasema ule mvuke wake ule unakuja ule unakuwa umepoa mpaka ukifika huku watu ndo wanapatwa na homa. Subhanallah. Kwa hiyo mkitaka kuipoza ile homa mutumie maji baridi kuipoza, alafu baadaye kisha tena hapo ndo mnamtibu yule alopata ile homa. Watukufu wa Islamu, maneno haya mpaka wasiokuwa Waislamu wamestuka, kwa sababu wao wameyasomea kwa miaka mingi, alafu wanakuja kuyakuta kumbe yapo katika vitabu vya Waislamu. Walistuka sana. Hii yote ndugu zangu kuonyesha tu kwamba Bwana Mtume Muhammad si mtu wa kawaida. Japokuwa baadhi ya watu wanasema mtume kama sisi hawezi kuwa kama sisi bwana, hawezi kuwa kama sisi, hata kimaumbile tofauti, hata kimaumbile mtume tofauti na sisi. Kana yara man khalfahu kama yara man amama, mtume alikuwa anamuona mtu wa nyuma kama anavyomuona wa mbele, na macho yake ni mawili kama wewe na mimi. Anaonaje sasa? Ina maana kuna utofauti Sheikh. Hata vile vipaji alivyopewa, nusirtu birru'bi masirata shahrin, kawekewa mbali hofu mwendo wa mwezi mzima Sheikh. Yani yeye mpaka aogope zipite siku 30. We mwekee silaha yoyote unayojua wewe, mpaka anastuka hii silaha mwezi mzima umepita. Haya, we babu yako gani alikuwa hivyo? Mtume ni mtu mwingine bwana.
Allahumma salli alayhi.
Ndio maana wale jamaa wengine wakasema innahu basharun la kalbashari, huyu ni mtu lakini sio kama mtu wa kawaida. Huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu Sheikh. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad ndo kazaliwa mwezi huu wa mfungo 6 Rabiul Awwal. Inshallah tukienda huko tutakwenda kuwaeleza ndugu zetu habari za mtume, na nadhani watapata furaha kwa sababu watapata kumjua zaidi mtume. Waislamu wanamjua Mtume Muhammad, lakini kila ukiwakumbusha wanazidi kumjua zaidi, wanapata faida zaidi. Inshallah tutaungana na Sheikh Uthman Maiko atatupeleka huko.
Inshallah.
Utapata thawabu nyingi, manake kwenu huko sio? Lazima uthamini kwenu, uchukue wageni kama hivi unapeleka kwenu, wageni wa kheri. Sio unakwenda kwa wenzio, tuna kwenu uende. Mi hapo nimepata ibra na Rufiji nitakuwa nakwenda sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri Sheikh.
Amin.
Nadhani kwa haya machache Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale anayoyapenda na kuyaridhia, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu.
Amin.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.